Cha kawaida cha watoto, ila ni kitabu kilichojaa hadithi, michoro na mafunzo yatayowezesha watoto kuelewa umuhimu wa kulinda mazingira kupitia hadithi na lugha ya picha zinazovutia. Kitabu hiki kitawawezesha watoto kufahamu athari za chafuzi za mazingira, umuhimu wa kupanda miti, uhifadhi wa vyanzo vya maji na mbinu nyingine bora za kutunza mazingira. Wakati nafanya uamuzi wa kuandika kitabu hiki, nilijua kwamba watoto ni miongoni mwa wadau muhimu zaidi katika mabadiliko au mapinduzi ya kimazingira. Hii ni kwa sababu wana nguvu kubwa ya kubadilisha tabia, kuhamasisha familia zao na hata jamii nzima kwa ujumla. Na ninaamini kupitia kitabu hiki wanafunzi wengi zaidi au watoto Tanzania wanaenda kupata elimu ya mazingira na watakuwa mabalozi wazuri sana wa mazingira yetu. Kuna wakati mwingine nafikiria nasema huenda watu wazima ambao tunawashuhudia sasa hivi ambao wanatupa taka katika vyanzo vya maji au sehemu ambazo hazikustahiki kuwekwa taka, ni watu ambao huenda walivyokuwa wadogo wangepata hiyo elimu, huenda wasingefanya vitu wanavyovifanya sasa hivi. Hakika leo ni siku ya furaha na fahari kwangu kwa sababu najivunia kuleta mbele yenu kwenu wadau wa mazingira elimu hii Tanzania kote na duniani kwa ujumla. Nipende kuhitimisha kwa kusema ninawashukuru sana. Nawashukuru mno kwa kuungana nasi siku hii ya leo. Ni matumaini yangu kwamba kitabu hiki kitawafikia watoto wengi na kuwapa hamasa ya kufanya mabadiliko chanya katika mazingira yao.
Na mkakisome myaishi yaliyoko humu, si ndio eh? Ukizitazama hizo picha, manake nimeambiwa ngoja kwanza na mimi nikichungulie, kina maelezo na picha. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinaweza nikamshawishi hata mwalimu wenu, mwalimu mkuu wenu maswali ya mazingira ya mengine wakati wa assessment za kawaida Nachomoka chomoka moja moja huku ndani ili ionekane kwamba watu wamesoma, sio wamechukua mkaenda kupeleka nyumbani, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Haya.
Kwa leo mada yangu inahusu umuhimu wa elimu ya mazingira kwa watoto. Nipende kushukuru uongozi wa TAWEI kwa kuona kwamba mada hii ina umuhimu na kwa swala zima la mazingira linatuunganisha wote kupitia mada hii.
Jina naitwa Francisca Joseph Duma.
Darasa ngapi?
La 6A.
Wewe unafanya nini kutunza mazingira?
Nitafagia darasani kwetu ili nihakikishe darasa liwe safi.
Kwa majina naitwa Isiaka Majaliwa Simba, nasoma darasa la 5A. Natunza mazingira kwa ajili ya kutunza mimea na wanyama.
Tuwapigie makofi jamani.
Mazingira yetu, uhai wetu, tuyatunze, yatutunze. Watoto ni rafiki wa mazingira. Rafiki wa mazingira, watoto.